Welcome back to View Media, guys. It's a boy Victor, and today I'm having maguest tu wengi, wageni tu mob. Nataka wa sawa basi, nataka wajiintroduce guys, eh? And yeah, View Media. Okay, let's start with
Mimi naitwa Stacy.
Hi guys, naitwa Charlene.
Hey guys, I'm Korir.
Hello, naitwa Joy.
Hi, I'm Regan George.
What's up, people? I'm Blessing.
Okay, guys, today we are going to discuss a very interesting what Topic.
Topic.
Nataka Charlene jamani Charlene, hebu tuambie hiyo.
Hey. Kwani ni mimi niliramba?
Charlene, ni wewe utasema hiyo topic.
Rafiki yangu anataka kulia.
Nitaka tena shida. So Charlene will be telling us today tuna discuss about what?
What are you discussing about?
Oh, uh-huh. Today we are going to talk about the creepy things that have happened in the relationship. Like, tell us those creepy, creepy things or that worst thing that huyo mpoa wako amewahi kufanyia in that relationship ikakuacha ikiwa imekufunza adabu for a lifetime.
Hii ni kali, hii sijui, muombe Mungu sana hii. Hii.
Start the conversation because I know
So,
We are starting.
because I know because yes, because I know, I know one thing.
No, not only her. Like everyone.
You have a story to tell.
Me, I have a story to tell, and one thing I usually talk about, like when people ask me about that story, nakwanga like, get me when I'm drunk.
Come on.
I will give you the whole story. Sitawacha kitu.
No, you are telling us.
But right now, because I'm not drunk, I'm going to just give you a whole short synopsis of the story. So, hey,
Synopsis.
before tuendelee, tafadhalini, let's just take a minute and fear Luo men.
Okay.
Take a minute and fear Luo men.
Hey.
Those people. Mimi nilifanyiwa ile kitu with a Luo man, considering my height. Lakini nyinyi wavulana mnajua tena huwa mnatubody shame in form of height. Mbona we ni mvulana ununue for cousins tuna celebrate na we alafu uweke huko juu kwa cabinet kwenye siwezi fika?
Uish.
Panda juu ya sink.
Eish.
Nilijaribu kupanda, alikuwa analala na jicho moja wazi, singepanda juu ya sink.
Panda juu ya sink. Ndapanda.
Among the many things, vile alikuwa obsessed na some thick lady, ananiamsha kila siku asubuhi, babe amka ufanye squats. But mi ni Mluya, nataka nitoe wapi matako kama haiko? Kama haiko, haiko. So just yeah, it was really toxic. I was
Ati beba mko fanya?
Squat.
squats. By the way, nilikuwa naamshwa asubuhi nifanye squats. By the real life thing, nilikuwa naamshwa asubuhi nifanye squats.
Ile like serious.
Haya, na ninafanya.
Amka. That was so toxic.
Yeah, nafanya huku hivi, zinaitwa je push-ups. Mnafanyanga nini hizo wavulana za kufanya hivi?
Why would you do that in the name of love?
Yeah. You know, kuna watu wawili wanasemanga usiwahi advice in this world. Usiwahi advice a lady in love na usiwahi advice mlevi. So mimi at that time, hey, nyumba yangu ilikuwa inaniona 2 times a week.
Ilikuwa deeply in love. The love was in the air.
Yeah, the love was in the air.
Mapenzi wewe.
Mapenzi wewe.
Aya, hata the worst thing, wewe hakuna mtu ungeongelesha hivi.
Yeah.
It's like tulikuwa tu mavitu tu zinatembea tu sisi.
Yeah, we were minions.
Kwanza mimi best friend.
Before tuendelee, a whole apology to my friends. My friends wenye tulikuwa nao first semester 1.1. Aki tafadhali, I am deeply sorry. You should recover.
Vitu
We are
Sitawahi recover.
ulifanya wewe.
Nilifanya nini? Hao wasee wakwanga walikuwa wanapata seats zimeshikiliwa, kumbe ni mimi nimeshikiwa seat.
Man.
Malizia mate bure nyonyonyonyonyonyo. So tu advice huko kwa State House huko.
Jua hiyo story, tushajua and I know. Najua uko na story tu mingi kabisa.
It's a whole story, like, but today I choose to be an open book.
A whole package.
You can ask any questions.
Were you in love?
Okay, what did
I was deeply in, no, it wasn't lust.
Was it lust?
I was deeply in love because I remember after I broke up with that guy, I have fought depression for like 3 or 4 months.
Okay,
We.
Hey, relationship.
Depression.
Mna fight,
aki,
Like depression.
mbona mnakuwa depressed bwana?
like for this, I equal love. That was addiction.
Was it?
Wala.
Hii ilikuwa obsession.
Eh,
No, okay.
Obsession.
Ama let's call it infatuation.
And the worst thing unaweza fanya ni kuwa obsessed.
If you understand the phenomenon of love, yeah, actually,
That is obsession.
Ama ilikuwa infatuation or
that's addiction. That's addiction.
Juu
obsession.
Infatuation.
You are
kitu moja
Fixation.
overwhelmed.
By the let's just say
You are fixated.
Ilikuwa too much.
let's just say by then nilifika mahali nikakuja ku accept probably I was just overwhelmed with the whole situation.
This boy, what did happen?
Ebu hawa tuambia guys kwenye comment section tuambie hiyo ilikuwa addiction, ni lust, ni love, ni nini
What did this boy do to you?
That wasn't love.
but
Haikuwa mapenzi bwana.
mkurugenzi alisema Eh?
Obsession.
Mkurugenzi, reference point.
Eh, alisema ukipenda akili inatoka.
Na si uongo.
Akili ikiingia upendi.
Ukishaweka
Kupenda, yeah.
So you can't run a relationship with two things.
So you were asking?
What did this boy do to you?
Thank you for number one, asante umemuita boy. This boy.
Was not a man.
That's a boy.
Real men don't behave like that.
And the rivers of Babylon, there we sat down. Hey, we.
Bless you, I used to say hi.
Hadi ulikuwa unaona?
You know,
So you mean after breakup you had a post-trauma?
Yeah.
Alikuwa tina PTSD.
You know, Hey, that was really bad.
Kwani ilikuwa mbaya aje?
You know, for girls, okay, neza explain for wasichana why I wasn't like really talking to them.
Imagine, kalikuwa kana kuja class.
For wasichana, the reason why singeongea nao sana during after class was the fact that tunamaliza hivi class, amebeba bag yake kwa mkono, ako like twende. So you don't have time to talk to your friends. That is girls. But kwa wavulana, when I talk to a guy, ninaenda Supreme Court tukitoka hapo. Unaongea na nani mkisema?
I know, I'm a witness.
You see, he knows.
I know.
Ulikuwa unaongea na nani mkisema? Why was this person talking to you?
Nilipatana na kasichana nikakasalimia kama classmate.
The guy was obsessed by then. That's what
That is just
Was so insecure.
Usikii nilipatana na yeye nikamsalimia kama classmate.
Yeah.
Hey, akienda ameniambia we. Mbia
Ah, yani, hadi
What's going on?
ametusalimia.
Nilikuwa hadi ninaomba Mungu tukiwa kwa barabara nisipatane na any guy classmate of mine. Because the moment we meet and then this person greets me, ni mimi ningeenda huko and then nianze kuambiwa ehe, ulikuwa unaongea na yeye. Kwanza unajua, I don't know how you guys bring up these things. By the way, as a man, kama nimekubo, you just come out clean uniambie nilikuwa ukiongea na Victor na haikunibamba. Mtu unaanza story mingi mingi huko zile za ulikuwa unaongea na Victor.
No, unajua,
Were you married?
No, I wasn't married.
Were you engaged?
No.
How many months did you date? 3. Are you sick?
Aya.
Are you sick?
Aya.
Hebu muulize tena bana.
I am
Sasa nisikuongeleshe. Buda na kuhug. Mimi ni ule wa
Nimetoka
Jinga umerogwa na wanawake. Hao watakutoanisha tu.
Wavulana wenye
Watakutoanisha, utabaki
Like nimewaambia officially.
Ukiamka tu nguvu imeenda.
Kuna wale wenye unawatokanga silent, na mtu unamtonga
Mjinga wewe.
Unanimalizia mate bure nyonyonyonyonyonyo. So advice uko kwa State House huko.
Tulia, mimi naenda kuacha tu mbegu alafu nirudi.
Wewe ama ni kazi yako ni kuzaa tu watoto kama njugu.
Hiyo sijasikia hiyo.
By the way, Valentine imefika na sina mtu, sijui itakuwaje.
Kama una bibi bahati mbaya.
Bibi unatafuta.
Nimetafuta lakini wapi?
Sijui huyu tutamtafutia mke.
Tunitafutie hapo kwa kanisa kwanza, hao ndio wazuri wanajua Mungu.
Wangapi wajaolewa? Haya, umepata. Umepata.
Hata mimi nianze kusikia vizuri venye mnasikianga.
Allah. Allah.
Lakini it will only be unfair that I don't allow my best friend to also share her own experience. Mkiona tunatembea hivi wawili kilituramba vibaya sana. So wacha Stacy Joy atuambie what happened to her. Mama, what happened?
Give us your stories, guys.
So tell us.
Mlumbi, mlumbi.
Kuna huu mtu. Huyu mtu alinipiga character development ingine hapo. Let me tell you, nikiwa 1.1 nilikuwa nakaa tu homeless.
Jesus is Lord.
Kuna siku yenye nimeenda nini home sasa. Kurudi napata slim girl nikifua and I'm like, sivangi slim girl. Mnajua hizi matrauza hizi za wasichana.
Okay.
Slim girl body shape hizo. Nafua nashanga hii trouser sijaona mtu nayo. Kumuuliza baby ni ya nani? Ati ni yangu. Kijana unavaa slim girl. Kijana unavaa slim girl ya pink.
What happened?
What the story?
Okay, what happened?
Oh, unaingia kwa nyumba kwanza 10, unaniambia unamaliza class 9 na uko 1.1. Hiyo kitu ni realistic? No. Hapana. Red flag.
Na ukaassume.
Na ukaassume.
Nikaassume, nikaendelea kukaa.
Blind but miles. Let's go.
Juu niko homeless 1.1.
Like that slide one.
Team light but is
Wewe ni mjinga kama mama yako.
Kuna hii time
Ulifanya aje?
Who broke the relationship?
Ulifanya aje?
Sasa si tuliacha tu kuongeleshana na yeye. Juu like mimi naenda huko, eh?
Na wewe ukaenda wapi? Juu uko na nyumba.
Sikuwa na nyumba, niko homeless, nilirudi kukaa kwetu.
You know, you see, hiyo ndo madem akishapenda. Wakishaanza kufikiria na hapa.
Okay, alafu kwa hiyo nyumba, imagine mimi ndo nilikuwa na spend more gas kisha.
akili inaenda yote.
My bills.
Baby girl, yeah.
Shopping, my bills. Tukihama, tukimove in kwa nyumba ingine, kuhama, bills ni za.
Mumama. Like, I feel like
Wewe ulikuwa Wewe ulikuwa girlfriend.
Heri yeye at least alikuwanga na nini, alikuwa na make the whole bill.
Nasema your story itakuwa
For my part, mi nilikuwanga tuna cost share. Nimenunua sukuma babe, nunua nyama.
Are you saying?
Sina hamu hata ya chakula.
Itakuwaje? Itakuwaje?
Kuna time yenye sasa mi nimerudi kwetu, naenda huko, sikumwambia nakuja, si nishazoea, niko na key, ako na key. Naenda alafu ananiuliza, mbona umekuja na hujaniambia?
Juu kuna mwingine
Red flag.
Imagine alitoka akaniacha kwa nyumba, sijui mali alienda mpaka usiku.
Alienda kuona his girlfriend.
Unaenda kuona
Kama bwana wangu ni hata kuwa.
Ni kama
Niko serious.
Like just experience it right now.
Hujapitia hizi vitu.
No, I'm very serious. Unajua, mi hadi nilikuwa nakaa hivi chini naona mi sijakaa peke yangu. So sijui cost. Mimi sijadate watu kawa, so sijui venye maisha inaweza kuwa. So nilikuwa nakaa hivi. Sasa mi nikiweza pata mwanaume kaa huyo, guy mwadhani.
Nairobi wote tuliru. Ani tuliruri. Mombasa wote tuliru.
Wabebe tena.
Ani tuliruri.
Acheni niwaambie. Unaona maboy
That's mentality that came.
Like eti dem unafaa kudate mtu ako na pesa ama like That's a bad
Si ndio hiyo nawaambia,
No,
mentality.
No, mimi siko single.
This guy is happy.
Niko na pesa.
This guy is happy.
Uongo. Hiyo ni uongo bwana.
Sijai heartbreak, sijaifanyiwa ile kitu.
Hadi
Ndio hiyo.
Umeai heartbreak though.
Yes.
Ndio mimi napenda hiyo, napenda sana.
Oh, yeah.
Naona wengi wamevunjiwa Jericho walls of love. But mimi mazee siwezi vunjwa. Si ati kwa sababu I'm not that fundamental in terms of relationship. But the fact is this, I'm an enterprise by my own. I have policies.
Yes.
When you enter in, you have to submit.
Hakuna kitu umebadilika, ni mdomo tu.
Hatupangwingwi.
Who are you? Who are you?
My friend.
Ujiga wewe. Wewe.
Tuambie jamani.
Mimi creepy things sina. Kwani amski?
Hiyo ni uongo.
Okay, I've dated, yes. And I don't know. Sijui.
Ilisha aje?
Ilisha aje?
Eh.
Oh, mi nilimwambia ni hivyo tuachane. Alikataa by the way. Huyo kijana alikataa.
Hii ni takataka gani hii?
Alikuwa anakopa na mwamba do hana. Anakopa anitumie pesa.
Guy, baby girl, give me that.
Aki alikuwa ananipenda.
Vile soko sahi ni chafu.
Hao ni makenodhi.
Give me that.
Mnakopa aje pesa mtumie wasichana?
Either utanyamaza ama utaondoka kwa hii mkutano.
Wewe, creepy things umefanyiwa nini kwa comment section? Fanya pale utuambie jamani umefanyiwa nini cha maajabu, eh?
Na wale enterprises like me tells us also.
Kwa real anafaa anitafutie ka Kipchoge.
Just remember to subscribe.
Kwa real nitafutie Kipchoge.
Subscribe to my YouTube channel guys, View Media.
Yeah, subscribe to this guy's YouTube channel.
Okay, on TikTok, Blessy V. Comment, like, share. Yeah. And so guys, msisikize watu wa kife. Satano.